Yako mtazamaji, karibu katika JUVYO kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco. Karibu. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wakandarasi wanaotekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma kuongeza kasi ili mradi huo uweze kukamilika kwa viwango na kwa wakati.
Kazi inaendelea vizuri na tunaona utendaji wa kila siku, loti zote mbili, hii inaanza Ihumwa Veyula mpaka Nala na Ihumwa kupitia Matumbulu kwenda Nala. Tunataka kazi hii ikamilike ikiwezekana kabla ya muda. Pale ambako wanatakiwa pafanywe kazi hata na usiku pafanywe, ili tumalize tuendelee na miradi mingine. Tunakubali kwamba tumekubaliana kuanzia hiyo Agosti 2021 mradi uanze na ukamilike 2024 Machi, lakini tutafurahi sana kama mradi unaweza kukamilika kabla. Ni commitment tu ya mkandarasi ya kuamua kufanya kazi na kuongeza masaa. Rais wetu anapofanya haya anataka Watanzania waanze kutumia hii miradi inayojengwa kwenye maeneo yetu.
Aidha, Mheshimiwa Majaliwa amebainisha fursa za ajira kwa vijana wanaoshiriki katika mradi huo ambao ni wazawa kutokana na mradi huo, huku akisema washiriki wanapaswa kutumika katika kazi mbalimbali kwenye makampuni ya ujenzi mara baada ya mradi kukamilika.
Watanzania wengi tumepata nafasi ya ajira na zaidi ya 800 kwa loti zote mbili, si haba. Hao 800 kama kusingekuwa na mradi huu wangekuwa wako idle, lakini leo wameingia kwenye ajira. Tunajua sasa angalau kila mmoja kwa kipato chochote anachokipata bila kujali ukubwa unaotamaniwa, lakini mradi anapata kipato kitasaidia kuendesha maisha yake. Hayo ndio malengo makubwa pia ya ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo na ujenzi wa barabara. Lakini la pili, tunaifanya haya ili kuhamisha teknoloji kutoka kwenye uzoefu waliosomea kwenda kwa Watanzania ambao wanashiriki ujenzi. Hawa 800 hawa tunaamini mpaka mwisho wa mradi watakuwa na taaluma mzuri kabisa ya ujenzi wa barabara. Inaweza kuwa si yote, lakini kwenye eneo hiyo ni transfer of technology ambayo tunahitaji zaidi. Kwa Watanzania mko na hawa wanaojenga, kufika kwenu hapa kila siku usio ni kuja na kurudi, lazima kila siku upate kitu kutoka kwao.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dodoma, Mhandisi Salome Kabunda amesema pamoja na mradi huo kukusudia kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dodoma, lakini pia amebainisha fursa ambazo ni huduma za kijamii kwa wananchi.
Hizi faida ninazozitaja ni kwa ajili ya loti zote mbili. Kuna vituo vya afya vinne ambavyo vitajengwa katika mitaa ya Mahomanyika, Veyula, Nala na Ihumwa. Alafu kutakuwa na uchimbaji wa visima vinne katika mitaa ya Mahomanyika, Veyula, Matumbulu na Ihumwa.
Serikali kupitia Jeshi la Polisi Tanzania imetoa msamaha wa kutoshtakiwa kwa watu watakaosalimisha silaha zinazomilikiwa kinyume na sheria. Zoezi hili limeanza tangu tarehe 1 Septemba mwaka huu, ambapo ukomo wake utakuwa tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Hayo yamebainishwa leo jijini Dodoma na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini wakati wa uzinduzi wa mwezi wa msamaha wa Afrika wa kusalimisha silaha haramu kwa hiari.
Serikali imetangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote ambaye atasalimisha silaha anayoimiliki isivyo halali. Msamaha huo umetangazwa kupitia notice namba 537 ya tarehe 26 mwezi wa 8 2022 kwa masharti kwamba Usalimishaji wa silaha unaanza tarehe 1 mwezi wa 9 2022 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2022 na utafanyika katika vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa au vijiji na kwa mtendaji wa kata kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Mtu yeyote atakayepatikana na silaha baada ya muda huo katika kipindi hiki cha msamaha kuisha atachukuliwa hatua za kisheria kama mhalifu, kama wahalifu wengine. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na wadau mbalimbali litaendesha kampeni ya kitaifa inayolenga usalimishaji wa silaha haramu katika kipindi cha mwezi Septemba na Oktoba. Kampeni hiyo ya uhamasishaji itafanyika pia kwenye ngazi ya mikoa, wilaya, kata na vijiji na mitaa, na itazishirikisha kamati za usalama ngazi ya mkoa na wilaya, taasisi za kidini, asasi za kiraia, vyombo vya habari, watendaji kata, watendaji wa vijiji na mitaa na wadau wengine. Kampeni hii ni fursa ya kuonesha mwendelezo wa dhamira ya Tanzania katika masuala ya amani na usalama barani Afrika, ikizingatiwa kuwa kwa sasa Tanzania ni mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika.
Kwa upande wake, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura ametaja mikakati inayofanywa kuhakikisha silaha zinamilikiwa kisheria.
Katika kipindi cha miaka mitatu na nusu kuanzia Januari 2019 hadi Juni 2022, jumla ya silaha 997 zilikamatwa kutokana na operesheni mbalimbali za kuzuia na kutanzua uhalifu na wahalifu. Katika kipindi hicho, jumla ya silaha 52 ambazo zilizokuwa zinamilikiwa kihalali ziliibwa kutoka kwa wamiliki. Hii inatupa picha kuwa bado zipo silaha zinazomilikiwa isivyo halali. Hivyo operesheni hizo ni endelevu na tunaamini kuwa kupitia msamaha huu ambao umetolewa na serikali, wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria watahamasika kuzisalimisha katika maeneo yaliyoainishwa katika tangazo la msamaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi wanaomiliki silaha kihalali wazingatie sheria na kanuni zilizopo ili silaha hizo zisiangukie katika mikono ya wahalifu na kubadilika kuwa haramu. Jeshi la Polisi limekuwa likichukua hatua ya kuwapa notice na kisha kuwafutia leseni wamiliki wa silaha wanaokiuka sheria. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2021 jumla ya wamiliki 13 walisitishiwa umiliki kutokana na kukiuka sheria.
Mtazamaji, tumalizie huko nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati ambapo mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Salum Othman amefanya ziara maalum katika kikosi cha walinda amani kutoka Tanzania kinachohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, na tupate taarifa hiyo.
Ni ziara maalum ya mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Luteni Jenerali Salum Haji Othman katika kikosi cha walinda amani kutoka Tanzania kinachohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Luteni Jenerali Salum Othman akiwa na ujumbe wake wamewasili katika uwanja wa ndege wa Berberati uliopo mkoa wa Mambere Kadei na kupokelewa na mwenyeji wake Kamanda kikosi Tanbat 5 Luteni Kanali Adamu Hamis Kiza, maafisa na askari mbalimbali wanaohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa MINUSCA hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Luteni Jenerali Othman amepokelewa na gwaride la heshima lililoandaliwa na Tanbat 5 na baadaye kupokea taarifa ya utendaji kazi ya kikosi. Pamoja na mambo mengine, Luteni Jenerali Salum Othman amepata wasaa wa kufanya mazungumzo na kamanda mkuu wa vikosi vya ulinzi wa amani MINUSCA Luteni Jenerali Sidik Traore yanayolenga utendaji kazi wa kikundi cha walinda amani wa Tanzania. Aidha, alipata fursa ya kufanya mazungumzo na maafisa na askari katika ukumbi wa Serengeti ambapo walinda amani hao walionyesha ari, hamasa na utayari wa kutekeleza majukumu ya ulinzi wa amani huku wakifuata sheria, taratibu za Umoja wa Mataifa pamoja na za nchi husika. Na kisha akatoa pongezi kwa Tanbat 5.
Ningependa pamoja na ujumbe wangu niwapongeze sana sana sana. Jana tulianza makao makuu kule Bangui, Pata sifa zenu nyingi ya kiutendaji, utendaji mzuri.
Katika ziara hiyo, Luteni Jenerali Salum Othman ameambatana na mwambata jeshi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa nchini Marekani, Brigadier General George Mwita Itang'are, Kanali Ali Juma Ali, Kanali Abdulaziz Rashid, Kanali Mustafa Musa Hoza, Luteni Kanali Geoffrey Clemens Kilenyi, Meja Mariam Godian Tabaro na Captain Hemedi Othman Mwalimu. Kutoka hapa Berberati, Mambere Kadei, Magharibi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, nilipota wako Koplo David Mkisi, Tanbat 5.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Juvyo kwa siku yetu ya leo ya Jumatatu tarehe 5 Septemba 2022. Kwa niaba ya wote, mimi ni Adelina John Bosco.